Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imesema kwamba itazichukulia hatua kampuni za mafuta zitakazobainika zinachakachua mafuta. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa idara ya petroli EWURA Gerald Maganga jijini Dar es Salaam, ambapo pia amefafanua umuhimu wa usalama katika vituo vya mafuta ikiwemo juu ya matumizi ya simu za mkononi.
Mimi naitwa Gerald Maganga, ni mkurugenzi wa idara ya petroli, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Hapa Tanzania, ili uweze kujenga vituo vya mafuta au kujenga miundombinu ya mafuta, tuna viwango vya kitaifa vilivyopitishwa na Shirika la Viwango Tanzania, Tanzania Bureau of Standards, lakini anayevisimamia hivyo viwango ni EWURA kama mdhibiti na pamoja na wenyewe wafanyabiashara katika kutekeleza hivyo viwango. Kwa hiyo unapoona hapa kwenye kituo cha mafuta, ili kuhakikisha masuala ya usalama yamezingatiwa, lazima utakuta mambo yafuatayo ya msingi. Matenki ya kuhifadhi mafuta kwenye kituo yamezikwa ardhini, na hiyo ni takwa la viwango. Yamezikwa ardhini kwa usimamizi wa EWURA na ukaguzi wa EWURA wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiusalama yanaangaliwa. Hapa kwenye kituo cha mafuta utaona kuna vyombo, vifaa vya kuzimia moto. Utaona kuna mitungi ya zimamoto, unaona mwenyewe pale. Utaona pia zaidi ya mitungi kuna ndoo za mchanga, mchanga mkavu. Na tena zaidi kuna alama zimewekwa, hizi zote hizi za tahadhari, alama za tahadhari kwa mtu anayekuwa karibu ya kituo kama sisi hapa. Na muwe waangalifu, hizo simu zenu hizo, ikiita simu usipokee. Tuwapeane tahadhari hapa hapa. Simu ikiita hapa tulipo hapa kuna concentration ya fumes, usipokee. Yes, ubora wa mafuta linazingatiwa katika maeneo, katika mnyororo wote wa kuanza kupokea mafuta mpaka yanapokuja kumfikia mteja. Meli ya mafuta inapofika pale bandarini, kabla ya kupakua, shirika la viwango TBS wanachukua sampuli, wanapima kuona kama yanakidhi viwango vya nchi ya ubora. Kama havikidhi, meli hairuhusiwi kupakua mzigo, inarudishwa ilikotoka. Kama yamekidhi, yanapokelewa kwenye matenki ya hawa wafanyabiashara wa jumla, Engen akiwepo na wengine wote, wenye makampuni wenye matenki mengi mtayaona yako maeneo ya Kigamboni na Kurasini. Pale ndani kwenye matenki, hawa wamiliki wa haya matenki, wafanyabiashara, wana namna yao ya kuhakikisha mafuta hayachanganyikani wala hayachakachuliwi. Na sisi EWURA tunaanzia pale sasa. Kule shalimaliza kazi yake TBS, tunakwenda kwenye haya matenki, tunachukua sampuli, tunapima mara kwa mara kwa kushitukiza au kwa kupeana taarifa, lakini mara nyingi kwa kushitukiza. Hiyo ni namna mojawapo ya kuhakikisha kwamba mafuta yaliyomwendea mteja kule mwishoni wa mwisho yako katika hali ya ubora. Yakitoka pale sasa yanaletwa kwenye vituo vya mafuta ambako viko kote nchini. Wanakuwa na wenyewe na namna yao kwanza ya kuweza kuhakikisha ubora. Kama nilivyosema awali, EWURA hata hivi tunavyoongea wako mitaani, ni kazi ya kila siku kupita kwenye vituo mbalimbali kuchukua sampuli kuona kama mafuta hayajachakachuliwa. Kwa hiyo jitihada zote mbili, kwa wafanyabiashara wenyewe kuwa na utaratibu wao wa kucheki, wanasaidia pia kuhakikisha wanatoa bidhaa iliyo na ubora. Na sisi kwa upande wetu kama wadhibiti, kwa kupita tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara, kuchukua sampuli na kupeleka maabara kupima ubora. Na wale wanaokutwa na mafuta ambayo hayakidhi ubora, labda wangesema wenyewe nini kinawakuta, adhabu kali zinachukuliwa na EWURA kama kuwalipisha faini. Adhabu zile za faini ni kubwa kubwa, ni kubwa sana.
Jina langu ni Grace Kijo, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano. Matumizi ya simu kwa sababu kama mheshimiwa alivyosema kwamba kunakuwa kuna electromagnetic fields ambazo zinatoka kwenye simu, tunawashauri wateja wetu Wateja wote ambao wanatumia mafuta naenda kwenye vituo vya kuwekea mafuta wahakikishe kwamba hawapokei simu au hawafanyi mazungumzo ya simu wakiwa katika eneo la pump, kwa sababu hiyo inaweza kasababishia madhara makubwa ya moto na vitu kama hivyo. Na sisi tunataka muendelee kuwepo ili muendelee kuja katika vituo vyetu.